Kijiji cha Njogu-Ini kaunti ya Laikipia wamelalamikia kuhusu ongezeko la wizi wa mifugo eneo hilo. Hii ni baada ya ng'ombe 30 kuibwa chini ya miezi miwili. Wakazi hao sasa wanawanyooshea kidole cha lawama maafisa wa polisi kwa utepetevu.
Wakazi wa Njogu-Ini kutoka kaunti ya Laikipia wamelalamikia wizi wa mifugo ambao umekithiri katika eneo hilo, wakisema kuwa polisi wanaoshika doria eneo hilo wamezembea kazini.
Nikisema kwa hii wizi vile inaibiwa hapa ni kitu inatuchanganyisha sana, kwa sababu hata security tuna kuko na wizi iliibiwa kabla ya wizi ya hii mama ng'ombe yake ibiwe hapa police station, ng'ombe inakuja inaibiwa hapo. Siku kama tatu hivi ndio kwa huyu mama kumekuja kuibiwa ng'ombe. Sasa ndio tumeshindwa, tuna security na kuko na askari na lakini hawa askari tuko nayo hakuna kazi wanafanya, kwa sababu kama kunaibiwa mlango yao, sasa ni kitu gani sasa tutasema sisi tuko na security hapa?
Wakazi hao pia wamelalamika kuwa maafisa hao wanaoshika doria hawana silaha za kutosha kudhibiti usalama katika eneo hilo.
Sasa ndio tunashindwa na security ile tuko naye, tuna security kwa ile pale kwa polisi, askari ni wawili. Tumesha sema mara mingi tuletewe askari wa kutosha ndio wizi hii iishe, lakini sasa tunaona hakuna mtu anakuja kutusaidia.
Mwathiriwa wa hivi karibuni akiwa mjane wa miaka 72. Kulingana naye, uvamizi huu ulitokea nyakati za usiku ambapo ng'ombe wake waliongozwa kutoka zizi lake kimya kimya.
Ng'ombe tariki 10 usiku, wakati ya kukucha nikakuta ng'ombe yangu imeibiwa. Sasa kijana wangu ndiye alikuja akanieleza, "Mama, ng'ombe hakuna." Sasa tukaanza hapo, nikaita mzee wa kijiji, alafu tukatafuta gari, tukaenda na gari mpaka Nanyuki.
Hii ng'ombe wakati iliibiwa, nilipigiwa simu na kijana huyu mama, kaniambia ng'ombe zao zimeibiwa. Mimi nikakuja tukapatana naye na mzee wa kijiji, tukaanza kutafuta.
Wakazi sasa wanataka polisi wajumuike na kuongeza ulinzi na kudhibiti visa kama hivyo kutokea tena. Wakazi sasa wamerai mashirika ya usalama eneo hilo kuongeza jitihada ili kuimarisha ulinzi dhidi ya wizi wa mifugo. Shamila Baraza, Look Up TV.
Naam, asante sana Shamila kwa taarifa hiyo. Kwingineko mtazamaji, kamati